DJ Dare kwenye moja na mbili. Check him out right now. He's on Instagram at DJ Dare 255. That's how we do it. Friday Night Live, Bill Sepenga, Bill Sepewis, niambie mwanangu inakuwaje?
Yo, inakuwaje mzangu? Kama kawa.
Mambo yaenda poa mzee?
Buruda baba.
Mpendeza, you looking good.
Ah, asante sana bwana.
Yeah.
Unajua weekend imeanza hivi.
Unanukia kama hospitali leo, ni aje?
Ah, wenyewe unyunyu wanaamua kugonga leo ujue. Alafu kwa sababu nini ujue?
Eh.
Mdogo wangu anazaliwa bwana, mdogo wangu Masa Evans Shayo, basi yako lazima kama nimeenda kumuokota hivi.
Kwa kanyuka. Fresh, niambie what's happening.
Bwana hatari bwana, Shishi siku ile tulimalizana nayo nakumbuka, akasema sasa hivi anakuolewa nini?
Ndio. Yeah.
Yeah, poa anaolewa sio mbaya wala sio kesi wala sio deni. Umeona bwana, lakini kumbe ile mchizi bwana alishakuwa demu, alikuwa mume wa mtu yule bwana, ile inaitwa Uchebe sio.
Eh.
Alikuwa kuna mchizi ndio kaja anaishi naye, baby anaishi naye, unajua maisha magumu yale kigeto nini. Kodi 42,000. Ah, hatari wewe.
Aha.
Ile chooni yenyewe mnaoga passport size. Alafu kwanza mwana alikuwa bodaboda unajua.
Eh, ndio. Eh.
Alikuwa bodaboda, Lina akamtoa kwenye bodaboda, Lina Sanga alozaa juzi sister.
Ndio eh.
Akamtoa nini, akawa dereva wake.
Akawa dereva wake.
Sasa alivyokuwa dereva wake ndio leo unajua ukishakuwa na Lina lazima kuna masehemu mengi mengi unaibuka nini.
Maisha yanabadilika.
Ya lazima ndio Shishi kama akakutana tayari mchizi. Mimi ndo anaambiaga machizi zangu wasichoke, tembe katembea, masela msichoke bwana, ndio hili. Umeona bwana?
Huwezi kujua hasa zako zitaangukia wapi.
Wewe utajua hivyo baba.
Okay.
Ndio ile Shishi baby nini? Ah, Shishi hatari, lakini sasa Shishi kwa nini anachukua ile mume wa mtu? Shishi baby kali ujue ile.
Labda mshikaji kaachana na demu wake, huwezi kujua.
Ah, ndio ameachana naye sasa, lakini yule kachangia kwa sababu ile demu nini Shishi alikuwa naye, hebu mtulize wewe, inavyosemekana kwamba sitaki kushare, hata Shishi ana share vipi?
Ah, okay.
Kushare labda nisaidie kushare, mwachie Jmo tu bwana.
Hivyo.
Umeona bwana? Shishi baby amana, hata mimi naitamani kweli basi tu.
Bana, shout out kwa Shishi baby, eh?
Umeona bwana? Sasa ndo kama hivyo sasa, unajua juzi bwana kwenye nini hapa nini B-ball.
Bibo, Spy Bibo Kings, eh?
Unajua pale bwana mzee wangu kusema kukosa pale. Ah, mwe wewe
Of course, hiyo inaeleweka. Game 3 kesho, game 3 kesho. Eh?
kuna mtu mpaka atamani zile finali 20. We mimi mwenyewe mdogo wangu Tifunai anapiga simu bwana tamani zile finali 20.
Eh.
Mwe nilienda bwana, we baby hivi kwanza. Wadau vipi?
Madem kibao.
Ah, mwe nimeenjoy mpaka katamani, nilichelewa kidogo katamani endelee hadi usiku kabisa. Ah, sasa ndio nini niko na brother zangu Choka, namuona Country Boy.
Yeah man, shout out kwa Choka. Eh?
Namuona Country Boy na Kajala bwana, naambiwa ah, mwezo mnongono vipi?
Eh.
Kama wameshikana hivi wanaingia hivi.
Ah.
Ah, we ilikuwa hatari.
Kajala na Country Boy.
Ndio mambo ya tana hapo rooftop, John Tojo kafanya balaa hivi mpaka kama kijana anampa jeuri sasa hivi.
Sikutegemea, nilisikia Kajala na Petit, nilisikia Kajala na Quick Rocka.
Sasa lakini watu wanasema oh, yule Kajala yule itakuwa kama jamani yule sasa shemeji yake wa kitaa labda bwana, labda shemeji yake tu.
Eh.
Oh, shemeji wa nini, mambo ya manifongo bwana, sasa hivi tu shemeji ndo nini?
Eh.
Ah, lakini inavyosemekana
Kwa Country Boy anaweza kawa labda anafanya collab na Kajala.
lakini no, ila lakini mimi siamini, mimi kama ni mtu na shemeji yeye na wakitenga tu.
Inavyosemekana. Wanaweza kawa washikaji, eh?
Umeona bwana? Hatari sana mzee.
Okay. Shout out to Country Boy.
Umeona bwana? Ah, Country Boy balaa.
Tisha sana Country Boy. Hold down business baby.
Wiki ya tatu tutana hapo balaa zinaanza kama hivi.
Eh.
Ila atakuwa mchizi wake tu au shemeji unaendelea bwana.
Tutafuatilia.
Hiyo sawa.
Aha.
Umeona bwana? Sasa. Unajua nini sasa unajue? Wa, unajua sio mchezo kwanza. Kwanza hii wiki ilikuwa nzuri sana nini umeona bwana? Mambo yako safi. Umeona? Yaani we hatari wiki hii mimi nimeenjoy sana. Jumapili hiyo nipo tena kwenye mambo ya basketball. Hebu iguse ile video bwana tuone Country na Kajala anavyoingia yani.
Play.
Oe.
Ah.
Umeona maana mimi
DJ Choka mbea sana.
niliwaambia mzee wangu hebu wazoom bwana, mimi tapa langu limekata chaji, hebu wazoom. Ah, Choka kawazoom kweli hawa hapa.
Bana, hii ni video unamwona Country Boy na Kajala kwenye Sprite Bibo Kings 2017, ilikuwa ni Jumamosi iliyopita. Kesho ni game 3 pale Don Bosco Oysterbay. Chenga versus TMT. It's crazy. And we play ile video tena tuione vizuri.
Turn up yo.
Kwa kuwa na ukaribu na beautiful ladies wakubwa Tanzania maarufu kama Kajala Masanja.
Kajala Masanja.
But anyway, story nyingine twende mwanangu.
Sasa hii hapo ingine unajua. Kwa sababu mimi na mambo mengi sana ya kusema bwana, unaelewa.
Of course mwanangu, bora mambo mengi mwanangu.
Umeona bwana, sasa hii story nyingine inayofuata hapa bitend nayo. Hii ingekuwa hii news tungesema KKM.
Ina trend.
Kwenye KKM bwana, pita pita zangu namuona sister wetu bwana Ambalulu kuna mchizi fulani hivi. Afu unajua kabisa kuna masoko ukienda masoko Buguruni pale watu ukishaona sehemu kuna manyoa manyoa ujue kuna kuku ashaliwa pale ashachinjwa.
Amazing. Ndio hivyo.
Umeona bwana? Sasa hivi kuna chupa moja imeonekana maeneo fulani hivi kuna mnyamwezi hivi. Haya bwana, ngoja iguswe video.
Oe, mtu check hiyo video Ambalulu bana. Niko naye kwenye FNL leo nitamuuliza.
Ndio inabidi muulize hili swali bwana. Watu kama imewastua vile kitu cha loji nini? Watu waelewi.
Yeye, haya bana.
Hayo mambo ya uaminisha mimi siyataki. Mimi ndo sasa hivi kama ningeenda ile uaminisha watu wataamini vipi sasa?
Sasa mshikaji si ndo kafanya kamaliza mzigo hapo.
Mimi ndo siku hizi na lazima simu yako tuziache reception.
Anyway, fresh fresh nitamuuliza baadaye amba eh.
Sasa bwana ingine bwana ile washikaji zetu bwana walitekwa wote.
Wakina Roma.
Bwana sasa walipotekwa wote bwana. Kutekwa wote nini? Sasa kama kuna inaonekana kama sasa hivi wana maindiana hivi.
Kwa nini?
Naona kama wana maindiana, mimi sijuzi na pita pita zangu nini na peluzi peluzi nimekutana na comment moja ya Moni Central Zone kwa Bin Laden bwana. Bwana hiyo ngoma anamwambia Bin Laden alipost picha kama yeye iko na Roma kama anamwelekea picha tu, lakini Moni ka comment bwana hiyo ngoma inabidi ikulipe, sijui usifanye kazi kwa kujuana nini nini. Sasa nikaona mambo huwezi kuyaongea.
Ndio. Alafu Bin Laden unajua ndio kwanza anatoka sasa hivi.
Au unatengeneza jina.
Yes.
Mimi nusu nimuulize kwani kwenye ile usimsahau mchizi kuna mkataba si tuonyeshe. Nikaona hapa kuna tatizo, hili tatizo kubwa sana. Au unajua siku utaweza kutambua na unajua Roma alivyotoa nyimbo hii, unajua mwenzake alivyotoa nyimbo hapa alikuja kwenye FNL akatoa nini tunaishi nao. Unakumbuka? Usikute bwana tusiongelee mambo haya. Sasa kaona mwenzie mbona Zimbabwe kagonga. Kwa sababu Moni angegonga nyimbo kama hii, wewe ilikuwa wewe.
Kagonga Watu kibao wangetaka kujua kilichoendelea.
Sasa labda umeona sasa labda alimchuza mwenzie tusiongelee mwenzie katoa inavyosemekana hiyo sio kweli wala nimeona bwana comment hatari.
Sasa mbona Roma ndo kafanya mwenyewe? Alafu akaja akaongelea.
Hebu isome mzangu comment hapo hiyo.
Bana, Moni Central Zone mbona kafunguka sana bana. Zoom in, safi sana. Umeona bana? Yeah, tumsikilize mshikaji.
Kamvutia uzi.
Naam.
Moni inakwaje?
Safi kabisa.
Bill Sepenga hapa.
Niambie mzee.
Fresh bwana, bidi tukupigie bwana, kuna swala kidogo tuongee kwa ajili ya wana Afrika Mashariki mzee.
Niambie mwanangu, shwari.
Kama kawa matango pori vipi baba?
Watango Polisi unaona ndo ngoma kali ya hip hop kwa sasa hivi, ngoma kali ya rap. Au unasemaje? Wewe unaonaje mwanangu?
Kwa safi, kwa safi. Bwana.
Naam.
Sasa lengo lilikuwa la kukupigia simu nini ujue?
Naam.
Bwana, kuna siku tatu katikati hapa kuna comment yako moja ilionekana kwa Bin Laden. Yaani nahisi umeifuta au ameifuta yeye mwenyewe, kama ulikuwa unamshauri kwamba kuhusu ngoma ya Roma Zimbabwe. Bwana, si umeingia mkataba, si ikutajirishe, sitaki kuona siku ngapi kwa sababu tajiri tena wakati ngoma kubwa sana duniani hivyo.
Wewe hiyo comment isome basi nisikie.
Ya comment.
Kwa hapa yani ninavyoikumbuka hivyo na ipo kwa sababu
Ndio.
sasa ile comment kama imezua mjadala hivi kitaani
Naam. Mjadala gani mwanangu?
kwamba bwana mbona kwani kuna tatizo gani mpaka ngoma kama ile ambayo ya Roma ametoa comments ile vitu vilikuwa vya kumwambia hata Bin Laden private, umeona bwana ko
Pale kuna sehemu za kucomment, kama unapotaka watu wa comment sehemu kama zile, na maana unaweza ukamute comment. Pale kuna sehemu ya comment, ndio maana unaweza ukaelezea ukaona ukatoa tathmini yako, na mimi nilivyokuwa nimemuelezea ndio kama vile kama ushauri kama mdogo wangu ambaye nimeona kwa namna moja au nyingine anafanya kazi katika uelekeo pengine hajajua anachotafuta au pengine anachokitaka, na lazima awe na mipaka yake ya kazi ili kunufaika mbeleni, sababu ndio muda wake wa kufanya kazi na ndio muda wake wa kunufaika na matunda yake. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamuelekeza mtu. Kwa hiyo ni kama kawaida kwamba hivi na hivi inabidi uweke mikakati hii na hii. Sababu na mwingine unaweza kufanya kitu haujui unafanya kitu na mtu gani, wala una imani na kile kitu kama kitafika mbali, lakini tunataka tujiamini na tuwe tuna vision za mbali. Kwamba ujue, je, katika ngoma kama hizi ambazo zinaweza zikaenda viral, je, wewe unanufaika vipi? Usitegemee nyimbo na kwa hiyo usitarajii kama anaweza kuja kupata nyimbo nyingine ambayo inaweza kufikia ikazidi level hiyo, umeelewa? Kwa hapo hapo ndo pa kunufaika kwake, ndo muda wako kunufaika kwake kutokana na hiyo ngoma. Unajua anaweza akafanya kazi hata 500, 1000 nyingine zisifikie level hiyo, kwa sababu umeona kabisa imeenda viral, imekuwa na viewers wengi, imepata download nyingi, kila mtu anaongelea. Kwa hiyo kama producer na kama kizazi kipya cha maproducer, watu wanatakiwa wanufaike na kazi yao wanayoifanya. Kwa hiyo ni kama namba perception tu kwamba hivi na hivi na hivi, nategemea kwamba nione makubwa kutoka na hii kazi, kwa sababu naamini upo updated na unaweza kuwa na mikakati kabambe ambayo inakusababisha kunufaika na kazi yako uliokuwa umeifanya toka mwanzo, unajua. Kwa hiyo ni ushauri kawaida tu, ndio maana kuna sehemu ya comment, mtu anaweza kwa comment, umeelewa? Na kama hutaki mtu a comment unaweza uka mute comment pale, au kwa usipopenda comment unaweza ukafuta.
Lakini umeifuta au kaifuta yeye mwenyewe?
Naam. Mimi ni comment, kama kufuta atakuwa alifuta yeye mwenyewe au labda Instagram wameifuta wao wenyewe.
Na pia watu wakaenda mbali zaidi bwana, unajua zile, kwa sababu we Roma ni mshikaji wako, ni brother yako au vipi bwana?
Naam.
Hata kuna siku ulipost ile nyimbo yake lakini umeifuta kwenye Instagram yako, kuna tatizo gani kwani?
Kwa sababu kwanza imeshaenda, ilikaa zaidi ya masaa 24 na ikaa imeshaenda viral. Umeelewa? Kwa hiyo tayari iko pale. Lengo la kupost ni kuboost iende trend ile 24 hours imekuwa number 1 trending mpaka leo wiki moja iko number 1 trending. Kwa hiyo ilienda pale imeenda zaidi, umeelewa? Kwa hiyo haihitajiki hata nguvu kubwa na nili zaidi. Nimeona kwa umeona kuna baadhi ya posti za tuna baadhi ya watoto ambao nilikuwa nimepost kwa sababu niko nafanya promotion ya ngoma yangu mpya na video yangu mpya na interview zangu ambazo nazifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo yes, na posti kwa muda naondoa ili niendelee na promotion na kazi zangu ili nisiwachanganye mashabiki wangu.
Na
Unaelewa? Kwa sababu tayari ilikuwa imeiboost na imeenda viral na imefika mbali zaidi. Umeelewa? Yes, kwa hiyo yes, baada ya masaa 24 napunguza posti nyingine ambazo pengine nilikuwa nimesupport kazi nyingine na tayari zimeshawafikia watu kwamba people are aware kwamba kuna kitu fulani na kitu fulani kitu fulani. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi mtu ana scroll tu kwenye Instagram, sio kama anaanza kuangalia profile yako hadi vitu vya chini umepost kitu gani.
Watu wanaamini mna matatizo, hata ukaribu umepungua kabisa.
Naam. Karibu kutokana na unapokuwa unafanya kazi zako, kila mtu yuko na mishemishe zake. Yeye anafanya kazi zake na stamina na zangu kwa Big Hits na kina Pancho. Umeelewa? So ni kind of busy, ni kila mtu ana ratiba zake. Kama umeona busy doing my videos na videos karibia video 2 ndani ya mwezi mmoja na nusu, unaelewa?
Yes, Moni wa Central Zone of course. Roma right now ngoma yake ni kubwa, right? Roma ngoma yake ni kubwa sasa hivi, kaimba mengi kuhusiana na vitu ambavyo vimemtokea na issue zingine kama hizo, yes, kwenye Zimbabwe.
Mambo ya Zimbabwe haya. Sema Moni lazima kamaindi tu leo karibu Aroma na stamina, basi mngetekwa wote mara mote kwa na mimi afu kwenye mambo ya mchemoko sasa hivi trend anacheza na stamina. Hatari.
Bana, stay tuned kwa ajili ya Fid Q, stay tuned kwa ajili ya Godzilla baada ya kama dakika moja hivi.